Mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni Dunia Duara ikikuletea yale ya kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Mimi ni Goodluck Minja, karibu. Na tuanze na habari kitaifa. Ameitaka ofisi ya Waziri Mkuu kushughulikia swala la gharama kubwa za sherehe za maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa na kuelekeza sherehe hizo zifanyike kwa gharama nafuu.
Rais Samia ameyasema hayo katika maadhimisho ya kumbukumbu ya siku ya Mashujaa yaliyofanyika katika eneo la viwanja vya Mashujaa jijini Dodoma.
Pendekeze kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ofisi yako pamoja na mkuu wa mkoa wa Dodoma kutafuta eneo kubwa na bora zaidi kujenga mnara wenye hadhi ya makao makuu ya nchi kwa gharama zitakazo stahamilika au kwa gharama nafuu. Vile vile nipendekeze kwa ofisi ya Waziri Mkuu na vyombo vya ulinzi na usalama kuja na utaratibu wenye maadhimisho yenye gharama nafuu zaidi.
Aidha, Rais Samia amesisitiza kwamba serikali imedhamiria kutekeleza kwa dhati maono ya hayati Mwalimu Julius Nyerere kama njia mojawapo ya kumwenzi shujaa huyo. Pia kuendeleza wito wa hayati John Pombe Magufuli wa kuhamisha makao makuu ya nchi kuwa jijini Dodoma.
Nayo furaha kwamba maadhimisho haya yanafanyika jijini Dodoma, makao makuu ya nchi, na kwenye viwanja ambapo mwaka 2016 wakati wa maadhimisho haya hayati Dr. John Pombe Magufuli alitangaza rasmi uamuzi wa kishujaa wa kuhamia Dodoma. Napenda kuchukua fursa hii kusisitiza tena kwamba serikali imedhamiria kwa dhati kuendeleza uamuzi ule kama njia mojawapo ya kuenzi maono ya shujaa wetu hayati Mwalimu Julius Nyerere. Na katika hili naomba mniruhusu nirudie wito wa hayati Dr. Magufuli kwamba makao makuu ya taifa hili la Tanzania ni hapa jijini Dodoma na hakuna kurudi nyuma.
Kuhusu sensa itakayofanyika Agosti 23, Rais Samia amehamasisha Tanzania kushiriki kwenye zoezi hilo kwa kutoa taarifa muhimu kwa makarani wa sensa ili kupata idadi sahihi ya wananchi na hivyo kusaidia serikali kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo.
Mwaka huu ni siku ya sensa ya watu na makazi. Naomba sote tushiriki kujiandikisha kutokana na umuhimu wake wa mipango ya maendeleo ya taifa letu. Na kauli mbiu yetu ya sensa mwaka huu ni jiandae kuhesabiwa, sensa tarehe 23 Agosti mwaka 2022. Hivyo kila mmoja wetu amuhimize mwenziwe na amwambie ushujaa ni kusensabika.
Nikiripoti kutoka Mlimani TV, mimi ni Paskazia Robert.
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu na wasanii mbalimbali wa Bongo Flava akiwemo Harmonize wameungana na wakazi wa mkoa wa Mtwara kutoa elimu ya kuhamasisha matumizi ya chanjo ya Uviko 19 katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza kwenye tukio hilo lililoandaliwa na Wizara ya Afya kupitia kitengo cha elimu kwa umma pamoja na FHI 360 kupitia mradi wa EPIC kwa ufadhili wa shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa, Waziri Ummy amesema malengo ya nchi ni kuchanja 70% ya wananchi wake kufikia mwishoni mwa mwaka 2022, na mpaka kufikia Julai 10 Mtwara ilikuwa imechanja 29.3% ya wananchi wake.
Tunatumia mbinu na njia mbalimbali za kuwaelimisha na kuhamasisha wananchi kuchanja, na moja ya njia tunayotumia ni kutumia matukio haya yanayowakutanisha watu wengi na ambayo watu wengi wanapenda kushiriki katika matukio kama haya makubwa ya mziki. Kwa hiyo kwa hapa Mtwara kwamba leo tunafurahi kwamba tumeungana na wenzetu ambao wanafanya tamasha hili kubwa la mziki ili kuwahamasisha na kuelimisha wananchi kuchanja. Na tunafurahi kuona kwamba wananchi wengi wanaitikia wito wa kuchanja. Jumatano nilikuwa Tanga, nilisema takribani Watanzania milioni 11 wamechanja. Kwa leo takwimu zinaongezeka siku hadi siku, hadi kufikia jana Watanzania milioni 12 na laki 3 wamepata dozi kamili dhidi ya ugonjwa huu wa Uviko 19. Kwa hiyo nitumie Fursa hii kuwaelimisha na kuwahimiza Watanzania kujitokeza kuchanja, kwa sababu chanjo dhidi ya Uviko 19 ni salama na haina madhara yoyote. Lakini kubwa sasa hivi hali ya sekta ya afya au huduma za afya au nchi ikoje kiafya, moja ya vigezo ambavyo wanaangalia ni kiwango cha kuchanja. Rais Samia anahangaika sana kuifungua nchi, kuleta watalii, lakini watalii ili waweze kuwa na imani kuja nchini ni lazima pia tufikie malengo ya kimataifa ya kuchanja wananchi. Kwa hiyo suala la chanjo ni suala la afya, lakini kwetu sisi pia ni suala la kiuchumi, suala la kuwathibitishia na kuwahakikishia wanajumuiya ya kimataifa kwamba Tanzania ni salama. Mpaka dakika hii nafurahi sana. Januari wakati ninaingia wizarani, hali ya uchanjaji ilikuwa chini ya 5%. Walikuwa ni wananchi wachache sana ambao wamechanja. Lakini leo tunazungumzia kitaifa tuko 40% ya watu wenye umri wa miaka 18 na kuendelea ambao wamechanja. Kwa mtaona, na nilikuwa najisikia vibaya kama waziri wa afya ukijilinganisha Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Tuko katika nchi 9 za mwisho. Yaani tuko pamoja na Somalia, Burundi, ambazo nchi zina machangamoto nyingine za kiutawala. Kwa hiyo ndio maana Rais ameonyesha msimamo, ameonyesha mwelekeo. Sisi Wizara ya Afya tukasema hatuwezi kumwangusha rais wetu. Watalii hawa na wageni wanaangalia, je, Tanzania ni salama au sio salama? Ili tuhakikishe na kuwathibitishia kwamba ni salama, inabidi tuongeze kiwango cha chanjo. Binafsi naridhika na hali na kiwango cha uchanjaji ambacho tunaenda nacho hadi sasa. Hii changamoto na labda niseme kwa nini pia tumeamua kutumia nguvu kubwa. Tulianza, watu wengi waliaminishwa chanjo ni mbaya, chanjo sio salama. Kwa hiyo ndio maana hata nilikuwa nawaambia nilipokwenda kwenye mkutano wa Shirika la Afya Duniani Geneva, nikawaambia lazima mtupe kidogo kamuda, kwa sababu sisi tumechelewa kuanza ukilinganisha na wenzetu ambao wameanza. Kwa hiyo changamoto zipo, bado kuna watu wanadhani kwamba chanjo hizi zinaathiri nguvu za kiume, chanjo hizi zinaweza zikawafanya wakakosa watoto, chanjo hizi zinaweza labda zikawafanya wakawa mazombies. Kwa hiyo changamoto kubwa ni yale mawazo hasi na mtizamo hasi, lakini kubwa ni kutoa elimu, na tutawatumia pia viongozi wa dini. Juzi shehe mmoja wa wilaya kule Tanga alisema, mimi niliambiwa chanjo inafifisha nguvu za kiume, lakini anasema baadaye nikaenda nilivyochanja, nikaenda kufanya mambo yangu kwa nyumba ndogo, mke mdogo, nikaona mambo yangu mazuri.
Katika kuadhimisha siku ya kuzama maji duniani, Chama cha Uokoaji nchini Tanzania kimetoa mafunzo ya kuogelea kwa watoto ili kuwajengea uelewa utakaowasaidia kujikinga na majanga ya kuzama majini. Catherine Masaba na undani wa taarifa zaidi.
Julai 25 kila mwaka ni maadhimisho ya siku ya kuzuia kuzama maji duniani kwa lengo la kutoa elimu kwa wananchi kuhusu majanga yanayoweza kuwapata wanapokuwa majini ikiwemo kuzama. Katika kuadhimisha siku hiyo nchini Tanzania, Chama cha Uokoaji nchini kimeandaa shughuli mbalimbali ikiwemo mafunzo ya kuogelea kwa watoto ambayo yamefanyika katika viwanja vya shule ya Latham iliyopo Masaki jijini Dar es Salaam. Akizungumza na Mlimani TV, katibu mkuu wa chama hicho cha uokoaji Alexander Mwaipasi amesema kuwa kwa kushirikiana na Shirika la Afya Duniani wameanzisha mkakati wa kutoa mafunzo ya kuogelea ili kujikinga na vifo vinavyosababishwa na ajali za maji, na kusema wanazingatia usalama wa watoto katika mafunzo hayo.
Leo ni siku ya uokoaji kwenye maisha ya dunia, yani tu kwa Kiingereza inaitwa it's a World Drowning Prevention Day. Imezinduliwa ni harakati za kuzuia vifo vinavyosababishwa na maji. Kama tunavyofahamu, vifo vinavyosababishwa na maji ni vingi vinatokea duniani, si kama hivi watu inavyofahamika machoni pa watu. Imeonekana kama kwa mfano kama hivi karibuni tumepata janga la corona, likaonekana kama ni limeteka ulimwengu, kuonyesha kama ni vifo vingi vimesababishwa na ugonjwa wa corona, lakini kimsingi kwamba swala la ajali zinazotokana na maji pengine ni nyingi zaidi duniani kuliko watu wanavyodhania. Sasa chama chetu cha dunia ILOS, International Life Saving Society, kwa kushirikiana na Shirika la Afya Duniani Wameanzisha mkakati wa kuitangaza siku hii ili kuhamasisha watu kujifunza namna gani ya kujikinga na vifo vinavyosababishwa na ajali za maji.
Naye Violata Itatilo kutoka chama hicho amesema kuwa wamejipanga kuleta vilabu mbalimbali vya kuogelea ili kutoa elimu na pia wanaandaa mafunzo, huku akiomba Baraza la Michezo Tanzania kuwapa fursa ya kutoa mafunzo kwa wanafunzi katika shule mbalimbali nchini.
Jinsi ambavyo tulipanga program ni kuleta vile vilabu, yani members wetu kwanza ndio waje tuweze kutoa elimu. Tukishatoa hiyo elimu, tuna matumaini kuwa makocha na wa members wetu ndio wataweza kutusaidia, yani kusambaza hiyo elimu. Na pia tunatarajiwa kuandaa program maalum kwa ajili ya kutoa mafunzo. Lakini cha pili, na tuliongea na Baraza la Michezo la Tanzania, ni kupata ile fursa ya kuweza kuingia mashuleni, ha? Tuweze kuwachukua watoto tuanze kuwafundisha. Yani kwa sasa hivi hatuna hiyo fursa. So na bado tuko kwenye maongezi. Tukiweza kupata hiyo fursa itakuwa ni rahisi kwa members wetu, yani vilabu tofauti wao wanachukua watoto wa mashule na wanawaleta kwenye vilabu na kuwafundisha.
Mimi naona hii siku ni muhimu sana sababu hapa Tanzania, yani sema ni Kiswahili changu sio nzuri sana, utanisamea, lakini we're surrounded by maji. Kujifundisha kuokoa maisha na kujifundisha kuogelea ni muhimu sana. Ukijua kuogelea ni sio rahisi sana kuzama.
Ni kwa saa zingine wanafunzi wakiwa wanakuwa distracted au wakusikilizi, ila unawakumbusha tu na unarekebisha ili wafanye unachotaka wafanye, ili mradi waweze kurekebisha stroke zao na waogelee vizuri.
Nikiripoti Mlimani TV, mimi ni Catherine Masaba.
Serikali imeishukuru benki ya NMB kwa kuendelea kushiriki jitihada za maendeleo ya sekta ya elimu nchini kupitia ujenzi wa miundombinu na msaada wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Tupate taarifa zaidi. Shukrani hizo za serikali zimetolewa na Katibu Tawala wa Mkoa wa Dar es Salaam Abbas Rugwa wakati akipokea msaada wa mabati 600, madawati 100 na viti 50 vilivyotolewa na NMB kwa ajili ya shule tano za msingi na sekondari wilayani Temeke, vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 39.
Kwa namna ya kipekee kabisa naomba nitumie fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru sana wenzetu wa NMB kwa namna ambavyo wamekuwa bega kwa bega na serikali, lakini bega kwa bega na jamii na hasa NMB kanda ya Dar es Salaam. Kwa kweli hawajawahi kutuangusha, na kama ilivyo adha kwamba Watanzania wana ndoto zao za Tanzania wanayoitaka. Kwenye elimu kuna ndoto ambayo Watanzania wanaiona Tanzania, yani elimu yao inafananaje, miundombinu yao inafananaje. Kwenye afya pia Watanzania wana ndoto yao ya Tanzania wanayoitaka kwenye afya, si ndio? Kwenye maji, kwenye miundombinu, kwenye kila sehemu, si ndio? Lakini mwenye maono ya ndoto yao ni Mheshimiwa Rais, si ndio jamani? Sisi tunaota ndoto, tunataka. Kazi ya Mheshimiwa Rais ni kuona na kutafsiri ndoto na kutekeleza. Sasa NMB nao kazi yao pia ni kutafsiri ndoto za kiuchumi za Watanzania. Tunasema hata kama sasa hivi maisha mpaka mikopo ya elimu, unataka kusomesha mwanao hauna hela, ukiwaona NMB wanakusomeshia mtoto wako mpaka huko mwisho. Kwa hiyo NMB nao wako bega bega kwa bega na Mheshimiwa Rais, wako bega kwa bega na wananchi kwenye kutafsiri ndoto zao za mahitaji yao yote ya kiuchumi. Ndio maana hata Mheshimiwa Kilave hapa wakati anasema kwamba walipoanzisha programu hii ya Boresha Vya Kale, watu wa kwanza kuwafikiria walikuwa NMB, na kwa kweli NMB hawajawaangusha, na ndio maana leo tuko hapa. Kwa hiyo Ushauri wangu kwenu ni kwamba NMB ni watu sahihi kabisa kwenye kupata ufumbuzi wa changamoto zetu za kiuchumi. Imefika wakati tutendeane haki tu, watu watendee haki, watutendee haki, si ndio urafiki jamani?
Ndio.
Si ndio undugu? Kwa hiyo sisi kama taasisi tuone umuhimu wa kuendelea kuboresha mahusiano hayo ili kuendelea kuwa karibu zaidi, lakini pia hata wanafunzi wetu.
Kimsingi alitakiwa awepo mkurugenzi mtendaji wa benki. Kwa hiyo tumesimama na nimesimama kwa niaba yake na ana taarifa za uwepo wetu hapa. Kwa naomba mpokee kwanza salamu kutoka kwa uongozi wa benki. Sisi kama wadau wa maendeleo tutaendelea kufanya hivi na tutafanya kila tunapohitajika ili mradi kutakuwa na hiyo nafasi. Kwa hiyo nishukuru sana kwa kuitambua mchango wa NMB na kuja kwetu. Wadau tunafahamu wako wengi wa maendeleo, lakini unapotuchagua sisi pia tunaona tuna thamani kubwa kwenu. Kwa hiyo hapa tunatekeleza jukumu letu la kurudisha kwenye jamii, na ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza hilo. Kwa mwaka huu peke yake, kwa faida ambayo tulipata mwaka jana, tulitenga zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya shughuli za jamii, na ndio maana leo tuko hapa na kuna maeneo mengine shughuli kama hizi zinaendelea. Tu kwamba kama benki leo tumekutana hapa kukabidhi mabati 600, lakini pia madawati 100 na viti 50, na vyote hivi vina thamani ya milioni 39.
Shughuli ya kukabidhi vifaa hivyo imefanyika katika shule ya sekondari Kibasila na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, walimu na wanafunzi kutoka shule zilizonufaika na msaada huo.
Kwanza tunawashukuru ndugu zetu wa NMB kwa msaada huu mkubwa ambao unakwenda kusaidia jamii zetu, na bado tuna uhitaji. Kama mnavyojua, halmashauri yetu ina mahitaji mengi na makubwa, tunaendelea kupambana, lakini na nyinyi mnapotusaidia tunashukuru.
Tulipita kwa baadhi ya mabenki na NMB walikuwa wa kwanza kutukubalia na kuweza kusema kwamba watatusaidia kwa sababu wao pamoja na sisi tunaunda nchi yetu, tunaitengeneza nchi yetu. Kwa hiyo waliweza kunisaidia kwa kipindi hiki cha kwanza, lakini naamini meneja ataendelea kutusaidia kwa sababu sisi tunataka kuboresha kwanza vya kale, kwa sababu tunamshukuru sana Mama Samia kwa shule ambazo wamezijenga mpya. Watoto si kweli? Tuna shule nzuri sana za madarasa.
Shule zilizonufaika na msaada huo ni shule ya msingi Chemchem, shule ya sekondari Kibasila, shule ya msingi Azimio, shule ya msingi Mtoni na shule ya msingi Magurumbasi. Nikiripotia Mlimani TV, ni mimi Goodluck Minja, elimu kwanza. Baadhi ya madereva wa pikipiki na bajaji jijini Dar es Salaam wamesema kuwa watu wanaofanya vitendo vya uhalifu ikiwemo wizi na uporaji kwa kutumia pikipiki, wengi wao si madereva bali ni wezi wanaotumia jina la udereva. Martha Edward na taarifa zaidi.
Wakizungumza na Mlimani TV, baadhi ya madereva hao wamesema ni kweli kumekuwa na matukio ya uhalifu ikiwemo wizi na uporaji yanayofanywa na watu wanaoendesha pikipiki hasa jijini Dar es Salaam, lakini wengi wa watu hao si madereva wa bodaboda.
Kusema ukweli, ukisema dereva bajaji kwa matukio ambayo ni ya kukwapua, sidhani kama bajaji anaweza kukwapua, ila kuna baadhi ya madereva ambao sio waelewa, yani hawana tuseme, si nisemaje, kama vile hawajielewi wanafanya nini katika maisha, unaona eh? Kwa hiyo lazima wanatumia njia kama hiyo. Lakini kwa madereva bodaboda, kusema ukweli, sio wote, ila ni watu wanatoka nje. Kwa mfano kama huko watu wajui wanakuja kufanya matukio kama Masaki huko. Lakini madereva bajaji pamoja na bodaboda wa hapa Msasani, kata nzima ya Msasani, Ni ambao wana muunganiko na askari wetu hapa. Kama kishandu katoka mbali au kaingia katika eneo hili, ina maana ni ulinzi upo wa kutosha kama hapa Masaki.
Kuna baadhi ya vijana wa pikipiki ambao hawatambui kwamba bodaboda ni ajira kama kazi zingine. Kwa hiyo wao ndo ambao wanajihusisha na hivyo vitendo. Mara nyingi pia sio watu ambao ni bodaboda haswa. Maana yake ukiwafuatilia sana watu wa design hiyo, hata vijiwe hawana au hata vituo vya kazi hawana. Ukisema uwafuatilie kwa mmoja mmoja, hauwezi kuwakuta kwenye vituo vya kazi. Maana yake kama hapa unavyoona ni kituo cha bodaboda, lakini huwezi ukamkuta wewe mhalifu hapa. Inaweza akawa ni mtu wa kwenye vigenge vya madawa au kwenye vigenge vya mateja. Sasa mtu kama yule akipewa pikipiki ni lazima afanye vitendo vya uhalifu.
Ili kudhibiti matukio hayo ya wizi na uporaji, madereva hao wamesema kuwa tayari wameunda umoja unaosaidia kutambuana na kuwabaini wasio madereva kwa kushirikiana na polisi.
Kwamba bajaji kwa swala la uwizi haiwezekani. Bajaji ni chombo ambacho ni mwendo wake ni wa kawaida na hakiwezi kukimbia kwenye foleni. Ila bodaboda ndio kichozo kikuu cha kuonekana bajaji pale ni wahusika waweza masuala ya pikipiki, labda simu, vikoba vya wanawake, hata mabegi. Sababu swala kwa Masaki linafanyika sana. Lakini operation imefanyika Masaki, tumeweza kuwa target na vibaka tena hamna. Wazungu wanatembea mpaka usiku. Ila labda pande za huko ndio wanafanya matukio kama hayo. Lakini kwa huku kwetu tunashukuru Mungu tumepambana na tumefight na tumeweza. Japokuwa wanaingia na kutoka sio sana, lakini tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu tumewadhibiti. Bodaboda ambao ni wafanyakazi wanaithamini kama kazi yao. Na kuna watu wanachukua bodaboda kwa nia ya kwenda kufanya uhalifu. Unaona? Kuna mtu ni kazi yake ambayo anaheshimu, inamweka mjini, anafanya mambo yake kama ni kazi yake. Lakini kuna watu wanafanya matukio kwa kutumia sisi bodaboda au bajaji. Sasa kuna watu wawili tofauti. Sio kama bodaboda ndio wao wanafanya uhalifu, hapana. Kuna bodaboda ukimsimamisha njiani asimame, ujue ni kishandu anataka kuiba. Lakini bodaboda ambaye anafanya kazi lazima atasimama. Kwa tofautisha kati ya bodaboda na ambao sio bodaboda.
Uongozi, mpango mkakati ambao tumeupanga sasa hivi ni kuandaa kikosi kazi ambacho tutakuwa tunaingia kwa zamu. Kuna watu watafanya kazi usiku na kuna watu watafanya kazi mchana. Ina maana hiki kikosi watakuwa kama bodaboda, lakini pia watakuwa kama polisi jamii. Kazi yao watajihusisha kuangalia wapi ni sehemu inayotokea uhalifu na wapi kuna usalama, hivyo kiujumla watakuwa na deal na hivyo.
Mwishoni mwa wiki hii, Rais Samia Suluhu Hassan aliwaasa madereva hao wa bodaboda kutambua kuwa wanafanya biashara rasmi ya usafirishaji na kuwaasa kujiepusha na vitendo vya uhalifu vinavyoharibu taswira yao. Martha Edward, Mlimani TV, elimu kwanza.
Waandishi wa habari nchini wametakiwa kuielimisha jamii kuhusu fursa mbalimbali zilizopo katika jumuiya ya nchi za kusini mwa Afrika SADC, sanjari na kutanguliza uzalendo ili kujenga ushirikiano na amani, hususan kwa vijana kutambua umuhimu wa jumuiya hiyo. Agnes Osea na undani wa taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa wilayani Bagamoyo, mkoa wa Pwani, na Balozi Agnes Kayola, mkurugenzi wa ushirikiano wa kikanda anayeshughulikia masuala ya SADC kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano Afrika, wakati akifungua mafunzo ya siku mbili ya kuwajengea uwezo wa wahariri na waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari kuhusu umuhimu wa jumuiya hiyo na fursa zilizoko, ikiwa ni pamoja na kukuza na kutangaza vyema lugha ya Kiswahili.
Kuwaelimisha zaidi kwamba tunachotakiwa ni kuangalia uzalendo, kuangalia nchi yetu, kuangalia kwamba sisi tunachokiandika ni sio tunachokitoa sio taarifa ambazo zitapotosha, ni taarifa ambazo zitaendelea kuelimisha, ni taarifa ambazo zitatusaidia ili tuweze kunufaika zaidi na wanachama wetu kwenye SADC.
Nao washiriki wa warsha hiyo wameelezea umuhimu wa mafunzo hayo.
Ikiwemo kukuza Kiswahili, kwani Kiswahili kama unavyotambua hivi sasa kimetambulika duniani. Kila ifikapo tarehe 7 mwezi wa 7 tunaadhimisha siku maalum kwa ajili ya Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili tukifanye kama soko la kibiashara, ajira. Utakuta tu wenzetu nje wanazungumza sana Kiswahili. Ukienda South Africa wamekitambua mpaka mashuleni.
Kimewekwa katika misingi ya ukombozi, lakini pia amani na usalama. Kwa hiyo tuko hapa kupitishwa katika hayo maeneo, kukumbushwa tena wajibu wetu ili tuweze kutumia kalamu zetu kama waandishi wa habari, tutumie kalamu zetu kizalendo kuweza kuwakumbusha kizazi cha sasa Kwa nini SADC ipo na ina mchango gani katika maendeleo ya taifa letu, lakini pia ya ukanda wa kusini mwa Afrika.
Napenda kuambia wananchi kwamba umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Ndio maana Tanzania ipo katika SADC na lengo mojawapo kubwa ni kujenga maendeleo ya pamoja katika nchi za SADC na pia kujenga amani. Nchi zetu za SADC mnaziona zipo nyingi, karibuni nyingine zina changamoto ya usalama na hivi, lakini tukiwa pamoja, lengo moja ni kujenga amani, kuzisaidia nchi ambazo zina changamoto za amani.
Warsha hiyo imehudhuriwa na mabalozi mbalimbali pamoja na wajumbe wa kidiplomasia kutoka Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika kwa kushirikiana na Shirika la Maendeleo kutoka nchini Ujerumani. Agnes Hosea, Mlimani TV, elimu kwanza.
Wadau wa mpira wa miguu Tanzania wamesema Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu 2022-23 itakuwa na ushindani mkubwa kutokana na namna timu zinavyoshiriki ligi hiyo zilivyofanya usajili.
Sasa hivi kwa jinsi Simba usajili tuliokuwa tunauona, usajili ni hatari sana, kwa sababu hata tukiangalia klipu za wachezaji ambao walikuwa wametoka huko katika hizo timu zao walipokuwa wanacheza, kwa usajili wa Simba wa sasa hivi ni kiboko na ni balaa sana. Kwa hiyo ni ligi ya msimu utakaofuata utakuwa ni noma vibaya sana kwa upande wa Simba.
Lakini tunaona kwamba Yanga pia amefanya usajili, Azam amefanya usajili wa kutosha na vilabu vingine, Singida Big Stars amepanda ligi kuu na amefanya usajili wa maana na vilabu vingine. Unazungumzaje sasa ligi kuelekea msimu mpya itakuwaje kama kila timu imefanya full mkoko usajili?
Ligi itakuwa ni tafu, tena ni tafu vibaya sana, kwa sababu kila klabu zimesajili na kama navyozungumzia kila klabu zimesajili, kwa hiyo ligi itakuwa ni ngumu sana.
Watu wamefanya, lakini timu hata timu moja hatujaona uwanjani. Hatujajua ubora wa Simba uko vipi, ubora wa Yanga uko vipi, ubora wa Azam uko vipi, ubora wa Coast uko vipi. Timu zote zimesajili. Sawa, tuangalie ligi ikianza msimu ujao ambao sijui tarehe 10 na ngapi, tarehe 8, si ndio? Ndio Simba tena Yanga. Tuangalia timu gani ambayo ina vitu vizuri vikali vya kuvutia watu tena msimu huu. Inaweza ikawa Yanga tena ikang'aa au Simba kajiuliza kwamba imepotea wapi. Kwa msimu huu kafanya vizuri tena.
Tu yuko sahihi katika usajili aliofanya, kwa sababu msimu uliopita timu zimecheza, kila timu inajua mapungufu yako wapi. Kwa kila mtu atafanya usajili kutokana na mapungufu yake aliyoyaona. Kwa naweza kusema kwamba wako sahihi katika kusajili. Aidha mtu anaweza akaona eneo la katikati midfielder labda kuna shida, atasajili upande wa midfielder, au mbele striker kuwa na finishing haikuwa nzuri, mtu afanya usajili. Kwa upande wa usajili naona kila klabu imesajili kwa ufasaha, kwa jinsi ambavyo msimu uliopita walicheza na mapungufu yakaonekana. Kwa mtu atasajili kutokana na mapungufu yale ku recover katika sehemu hizo ambazo zina shida.
Burudani na michezo ndiyo tamati ya Dunia Duara kwa siku hii hapa leo. Kwa niaba yote ambao wameshiriki kuiandaa hii, naitwa Goodluck Minja, asante.